Lady we no like no stress. She got her own, but she needs some love. She got her own, but she needs some love. And she tell
Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na hii ni Kaka Benja TV online, na leo hii niko na Mr Lifestyle kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Tutaenda kuongea kuhusiana na kazi yake, na leo hii niko na Amani Maswaga, mtangazaji wetu, tumeshirikiana naye. Habari gani Mr Lifestyle?
Ah, poa sana kaka, mambo yanaenda?
Mambo anaenda. Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV.
Asante sana bro, nimeshukuru sana kupata kwenye hiyo opportunity ya kuongea na nyinyi. Asante sana.
Asante sana. Habari gani Amani Maswaga, mtangazaji mwenzangu?
Fresh fresh. Leo tumepata opportunity ya kuongea na Mr. Lifestyle, kwa tunaenda kupiga naye story moja mbili tatu ili tuweze kufahamu kuhusiana na maisha yake na vinginevyo. Karibuni sana.
Asante sana, asante sana. Na mimi nilikuwa na swali moja Mr Lifestyle.
Ndio kaka.
Lifestyle inatokana na nini zaidi sana?
Oh, lifestyle kwanza naweza nikakufungulia maana ilikuweje na kwa nini nimeweka hii brand inaitwa lifestyle. So naweza nikasema ni story ndefu kidogo, lakini ukisikia lifestyle kila mtu ana means lifestyle ni kila mtu ana style ya maisha yake. Unaweza ukakuwa na ubunifu na kuwa na style ya maisha yake. Kuna mtu anapenda kuwa mtu fulani kwenye maisha yake, hiyo ni lifestyle ya maisha yake.
Ndio.
So inakuwa kama hivyo. Sasa na mimi naweza kuambia why nime choose lifestyle brand, naweza kuambia kwa nini nimeiweka.
Oh. Ndio. Ndio.
Uko tayari kuambia au vipi?
Yeah, uko yeah, unaweza pendeza sana.
Oh, idea lifestyle imetokana yeah, idea lifestyle ilitokana na nilikuwaga kitambo, nilikuwa nimetulia sehemu moja, kawa nawaza yani jinsi ambayo naweza nikaanza biashara vyangu nini na kuanza brand yangu.
Ndio.
Kisi nilipata hiyo idea nikasema, sasa mimi naweza nikaanza brand na yani naweza nikaanza vipi yani kutengeneza brand na kitu fulani.
Ndio. Ndio.
Unaona? Sasa ikawa sehemu moja nimetulia, nikamcheki mzee wangu. Sasa niwafungulie, nikamcheki mzee wangu, kawa ananiambia bwana, nikawa naambia nataka kufanya biashara.
Ndio. Ndio.
Na mzee wangu ananiambia nataka kufanya biashara gani? Mimi nataka kufungua nguo zangu.
Ndio.
Elewa?
Ndio.
Sasa nilipomuuliza mzee wangu hivi akasema ni fresh, akaniambia unaweza ukafanya, mbona nafikiri kufanya tu kwa sababu ni mwanaume.
Ndio.
Sasa nikawa namuuliza mzee, hivi kule kwenu Kongo ilikuwaga vipi? Leo mbona mlikuwa mnakaa yani style ya maisha yenu ilikuwaga vipi?
Ndio. Ndio.
Akaniambia nilikuwa naishi kwenye kijiji fulani kwao, kulikuwa na style fulani ya maisha yao kule ambayo ilikuwa fanya asubuhi na mapema wanaamka wazee wa kijiji wanapiga lile pembe la ng'ombe lile, umeelewa?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kama alamu ya kuamsha watu waamuke kwenye mkutano nini, mkusanyiko, vijana wanaamka.
Ndio.
Yaani ilikuwa ni style ya maisha yao, wale walikuwa wameshaizoea kila siku asubuhi mpaka ile tarumbeta ipigwe ile, umeelewa?
Ndio. Ndio, nakuelewa.
Na ukiangalia logo yangu ya lifestyle utaona pale kuna pembe la ng'ombe na pale kuna gold, kuna diamond mbili pale.
Ndio, naona.
Ukiangalia vizuri hiyo logo ya lifestyle. Elewa kaka?
Nakuelewa, nakuelewa.
Yeah, ndio idea ilipotokea nikatengeneza hiyo logo ile. Ukiangalia ile seni nyekundu, seni nyekundu ni pembe.
Ndio.
Ukiangalia vizuri ile ni pembe na pale pembeni kuna diamond, yani kuna almasi mbili pale.
Oh, vizuri sana, vizuri sana. Nina swali moja kuhusiana na logo yako. Na logo yako. Kwa nini ulipendelea kutia red na nyeupe na black kwenye logo yako? Siri gani kabisa ambayo nyiko iko?
Ah, ile nyeupe ukiangalia ile rangi nyeupe inaonyesha ni usafi, yani rangi nyeupe inaonyesha ni usafi, yani kitu kiko fresh kabisa.
Ndio.
Unaona, na ile nani ile red pale nimeona iweke red, lakini ukiangalia ile red pale kama nilivyokuambia before, ile red inasimama kama ni pembe, ile ni pembe la ng'ombe ile, ukiangalia vizuri.
Ndio. Ndio.
Na zile alama mbili nyeusi ziko pale chini kwenye logo, ukiangalia pale kuna kama vile ni diamond mbili pale.
Ndio.
Unaona? Ile ndio ilikuwa lifestyle ya maisha wazee walikuwa wanaishi pale. So nikachukua ile pale pembe la ng'ombe, afu nikachukua na zile diamond mbili, nikaandika point kwa style ya maisha walikuwa wanaishi, kumbe hata mimi niweke ile lifestyle brand.
Ndio. Wow.
Ndio nika create kitu pale, nikasema basi acha niende nayo hii.
Wow, wow, wow. Vizuri sana. Amani Maswaga, una swali ya kumuulizia Lifestyle?
Ya kitu ambacho ningependa tu kufahamu kuhusiana na jina la Lifestyle, na kitu ambacho ningependa kufahamu, ningependa nijue kuwa kipindi ulifungua nani brand yako ya Lifestyle au kupata ugumu wowote ule kutokana na jina Lifestyle, kwa sababu tukiangalia kwenye Tukiangalia kwenye ulimwengu wa sasa hivi kuna wengine watu ambao wana brand kama hiyo ya lifestyle na vile vile wanatoa kuna t-shirt. Sasa haikupatia ugumu wowote kipindi cha kufungua hiyo brand yako ya lifestyle?
Yeah, ugumu unajua unapotoa biashara lazima ukutane na ugumu ule. Ugumu unaweza nikasema ulikuwepo. Kwa nini ugumu ulikuwepo?
Mhm.
Mimi brand yangu nimeanza, idea ya brand imenikujia 2018.
Mm.
Elewa?
Ndio.
2019 nikafanikisha kupata logos. 2020 nikaanza biashara. Na ugumu naweza kuambia hiyo nani hilo jina uliloongea lifestyle, unajua kinachotambulisha nguo ni logos.
Ndio. Ndio.
Unaelewa ile logo, lakini ukisema simu uende Google utafute nguo za lifestyle utazipata nyingi, lakini utapata nguo iko na hiyo logo hiyo.
Mhm.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa tuende kwenye Gucci, utafuta Gucci utapata Gucci nyingi sana. Ukitafuta nguo ya African Boy ya Jux utapata nguo za African Boy za nyingi sana. Lakini kuna logos, ile logo ya Jux hauwezi ukaipata ile kwenye nguo nyingine.
Mhm.
Unaona?
Ndio, ndio, ndio.
Sasa ile logo ambayo ndio inatambulisha hiyo brand hiyo. So unaweza kuangalia kuna lifestyle ya nguo nyingine, lakini logo hiyo kama ya kwangu ambayo unayoiona hapa hauwezi ukaikuta kwenye nguo yoyote.
Mhm. Ndio, ndio.
Na unajua kwenye hiyo logo ukikuta mtu mwingine ana design nguo kama hizo, lazima unaweza ukamstai kwa sababu anakuibia biashara yako.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Sasa hiyo logo unayoiona hapo ndio ina stand kwenye brand yangu, ndio inatambulisha brand yangu. Unajua mtu akiona hiyo logo anasema, oh, hizi nguo ni za mtu fulani.
Ndio.
Hiyo logo ndio ina stand.
Ndio.
Unaelewa?
Na pia nina swali nyingine kuhusiana na lifestyle yako.
Yeah.
Ambavyo ulianza mwanzo, turudie nyuma kidogo kuhusiana na kuanza mwanzo wako ulikuwaje zaidi sana? Au kupata ugumu wote, watu wateja nini? Kwa sababu sasa hivi brand yako inasikilika sehemu nyingi sana. Sijui kama mwanzo ulikuwaje zaidi sana.
Mwanzo unajua mwanzo mimi ni mtu ambaye napenda, unajua mimi napenda kuvaa, napenda swaga, napenda kuonekana vizuri.
Ndio.
So mimi napenda fashion, unaona, napenda ku look good anytime.
Mhm.
So kipindi ambacho nilianza mimi, nilianza kwanza kupromote jina. Unajua kwenye mitandao ya kijamii nilikuwa nikifanya nikiposti picha yangu kali pale lifestyle.
Ndio. Mhm.
Unajua watu walikuwa wanasema, "Ah, sasa lifestyle kila siku akiposti picha lifestyle na maisha nini huyu jamaa kila siku posti zake lifestyle."
Mhm.
Ila nilikuwa na target, nilikuwa najua watu wajue kwamba huyu jamaa kwenye picha zake zote anaweka hashtag lifestyle. So ndio ilitokeaga idea pale watu walikuwa wanaita Mr.
Mhm.
Lifestyle, lifestyle. So ndio nilikuwa na basi nifanye kitu pale. Umeelewa kaka?
Mhm. Ndio, nakuelewa, nakuelewa.
Ndio nikatengeneza kitu. Na naweza nikasema kingine kwenye nani ugumu ambao uliongea kama vile watu kukubali brand yangu. Unajua ukipenda kufanya hivi biashara vya nguo lazima uwe mtu wa watu, ujue nini unafanya na upende sana media.
Ndio.
Unajua kwenye media ndo tunapata mshiko, ndo tunauza biashara vyetu. Unajua kwenye Insta, kwenye mtandao kama vile wa Facebook, Instagram, unajua na mtandao nyingine ndio inatupushi sana.
Ndio. Ndio.
Yani ukipromote vitu vyako unatoboa kama una ile nani ile juhudi kabisa.
Ndio. Ndio. Na pia nimesikia umesema eti wewe ni mtu wa fashion, wewe ni mtu wa fashion. Na pia nimesikia wewe ni mtu wa fashion. Vitu gani ambavyo ni mtu wa fashion anaweza shikilia zaidi sana?
Mtu wa fashion, ukipenda fashion unapasha shikilia uwe msafi,
Ndio.
ujue ku create.
Mhm.
Unajua kuvaa nguo sio lazima uvae nguo kali ndio onekane huyu jamaa amevaa amependeza. Unajua ujue kuchanganya nguo, ujue nikivaa nguo na nitatokelezea.
Mhm.
Uwe mtu wa ku create, uwe msafi na ujipende.
Ndio. Mhm. Mhm. Na
Vitu vitatu ndio mimi naona hivi vinaweza kufikisha mbali. Ukipenda seme ukuwe mtu wa fashion, uwe msafi, ujue ku create, yaani ujue kujivalisha, unajua jistylish mwenyewe, unajua nikivaa na hii nitapendeza, nitatoboa.
mhm. Ndio. Mhm. Yaani ni vitu vitatu, vitu vitatu. Ungevirudilia ili watu wasikie vizuri sana. Ni vitu vitatu ambavyo mtu akipenda kuwa fashion anapenda yani anabidi kushikilia zaidi sana. Vitaje tena ili watu wa Kaka Benja TV wasikie.
Okay. Okay, naweza kuongelea usafi.
Mhm.
Sawa, uwe mtu wa create creative, yaani ujue yani kama vile kujivalisha, ujue nikicreate nguo na hii navaa vizuri napendeza.
Mhm. Ndio.
Umeelewa?
Ndio, nakuelewa. Na
Ya nafikiri hivyo vitu viwili vimuhimu. Kingine naweza kuongezea na uwe mtu wa nani, unajua tu yani kujibrand tu yani ila kujiona mimi nikitoka mimi naweza, yani kujiamini yani.
ndio. Ndio.
Nikivaa nikipendeza natoka natokelezea.
Mhm.
Yeah.
Na pia sasa hivi lifestyle, sasa hivi swali la kizushi tu kidogo. Lifestyle sasa hivi wewe kupata jina kama hivi tunaona brand yako inaenda Canada, Africa, wewe kupata jina kwa upande wa wanawake ilikuwaje zaidi sana? Tuzungumze kwanza huko kwingine.
Mimi kwanza nashukuru sana wanawake. Unajua ukianza business kama hizi za nguo, kitu cha kwanza ukisapotiwa na mwanamke, unajua unasapotiwa.
Ndio.
Wanawake wanasupport sana vitu, maskini na Mungu anatusupport. Unajua nani mambo yako inasapotiwa na wanawake, unajua biashara yako imetobolewa.
Ndio.
Umetoboa kabisa kibiashara, umetoboa kwa sababu wanawake ni watu ambao wanasupport, wanapenda kuvaa.
Ndio.
Unaona? Ni mapenzi tu, unajua wanawake wanapenda vitu vizuri nini. So ukiwa na nyota na muonekano mzuri, ukifanya vitu vyako na watu wanapenda, basi toboa. Mimi nafikiri tu ni mapenzi tu, wanawake wanapenda wanachokifanya basi.
Aha,
Unajua sometimes wanaume wana ile kubana, unajua mimi nivae nguo ya jamaa mimi siwezi, unajua, lakini mwanamke
Safi sana.
ndio.
akisupport ana support.
Oh, wow, wow, wow.
Unaona? Lakini inakuwa hivyo.
Wow, lifestyle.
Safi sana, safi sana bwana G Smith. Sawa, kitu ambacho ningependa kufahamu tu kwa sababu ninaona lifestyle kwa sasa hivi na iko na mtindo tu moja inakuja na sweta. Kwa hiyo umeshafikiria kuja na vitu vingine tofauti na sweta? Kwa sababu nimeona tu kwa sasa hivi naona kuna nguo za lifestyle zinakuja kwa aina ya sweta. Kwa hiyo ushafikiria kuleta vingine zaidi kama suruali au vitu vingine kama hivyo?
Yeah, good question. Hiyo ni swali nzuri sana.
Yeah.
Kwanza niwaambie kwanza ni kama ni secret mimi naiweka ni ya kwangu, na hata kwanza kwa sababu ni interview inabidi niwe open kidogo.
Ndio.
Mimi kwa sasa hivi niko nina deal nimeshaipata, nafanya naye connection, tunatengeneza nguo, yani vinakuja vitu viko tofauti kwa mtindo huu, ndio maana tuko kimya kidogo. Unajua tunataka tuwe kitu ambacho kiko tofauti sasa hivi.
Ndio.
Nimekula deal na kampuni moja huko China, ndo nafanya nao business sasa hivi, wananitengenezea mambo yangu. Yani ni kampuni kubwa kabisa ambayo inatengeneza tangu za kina Jux, watu fulani nini.
Ndio.
Yani nimepata hiyo connection, tunafanya nao deal sasa hivi, wanatengenezea mzigo, zinakuja hati watu wako kwenye mgao kabisa kabisa mzuri kabisa. Kuna vitu ambavyo vinakuja viko tofauti. Yani kuna kuja yani hizo suruali, kuna kuja yani vitu vingi mtaviona.
Wow.
Unajua watu waendelee kutufuatilia kwenye Instagram yetu nini, tutaposti yani soon kabisa vitu vinaingia vikali kabisa, mtaona sio hiyo ambayo mmeona mmetegemea kwa hiyo style moja nini, lakini sasa hivi tunaleta nani vitu tofauti tofauti.
Ndio. Ndio. Lifestyle. Wow. Wow. Na nina swali kabisa, kama mtu akipenda kuipata lifestyle, nguo ya lifestyle, anaweza kutafuta wapi, na labda anaweza itafuta wapi zaidi sana ili kuipata? Kama mimi naweza ipataje nguo ya lifestyle?
Lifestyle sasa hivi unajua tulikuwa na website yetu, tulikuwa tumeweka kwenye bio yetu pale tuka shop online, sasa hivi tume close kwa sababu tuna project kubwa ambayo tunaifanya sasa hivi.
Ndio.
So acha kwanza mimi niwe open kidogo, ile ni wapi watu ubuyu, unajua ni soon tunafungua, tunaweza tukafungua duka ambalo unaweza ukapata hizo nguo za lifestyle hapa hapo Akron, na lengo na madhumuni ni kutangaza lifestyle brand kuja kuwa brand kubwa.
Ndio.
Tunapenda hata all state ya Marekani tufikishe, tufungue hata sehemu, tufungue sehemu, ndio liko leo, ndio tunapambania sasa hivi.
Oh, vizuri sana.
Yeah.
Amani Maswaga, una swali?
Unaweza ukaipata, yani unaweza ukani DM Instagram yangu au unanicheck kwenye namba zangu naipata, au unaweza ukashop online, lakini sasa hivi tume close online, lakini tume close kwa sababu tuna project kubwa ambayo tunaifanya.
Ndio.
Unajua iko chini ya carpet, unaweza ukaiongelea sana, lakini kuna kitu kinakuja kikubwa.
Ndio.
Yeah, so unaweza ukatuambia jina ya Instagram yako hapa kwenye Kaka Benja TV ili mtazamaji aweze kuipata vizuri.
Asante sana. Watu wa kufollow.
Jina pale unaandika Lifestyle Brand. Yaani ukiandika tu Lifestyle Brand kuna pia ile space kidogo, unaandika Lifestyle na tia space pale, na tia brand utaipata.
Ndio.
Na account yangu mimi mwenyewe kama CEO wa brand, unaweza ukatafuta Official Smith 1 utaipata yani.
Ndio. Ah, okay.
Au unaweza ukaandika Mr. Membe pale, kwa sababu that's my name, hiyo ndio jina langu OG.
Oh, Mr.
Yeah.
Membe. Lifestyle Mr.
Ndio kabisa.
Membe OG. Napenda tu niulizie
Yani majina yangu yote. Unajua hizo nyingine zile za kutafutia ugali, unajua?
Ndio. Napenda tu niulizie kitu cha mwisho kabisa kukuulizia kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Kama kuna watu ambao wa fashion ambao wenyewe wanapenda kutangaza brand zako, wanaweza pata kazi au vipi? Unaajiri watu au bado haujaanza ajiri watu?
Oh, kwa sasa hivi sijaanza ajiri watu, ila Nimesha make team, unajua nimeshatengeneza team ya ambao nitaanza nao serious, kazi yangu serious, nimetengeneza timu.
Mhm.
Sasa hivi sijaitangaza timu, lakini nitaitangaza nikisha maliza project yangu. Yani nitaweka watu ambao najua ukimcheki huyu jamaa ukapata vitu, au unaweza ukacheki huyu jamaa anaweza kupata information zote.
Ndio.
Unajua hii ni brand, unajua ukifanya biashara kama hizi zikisha grow up, so
Ndio.
Ndio.
unapasha ujue kuwe na wenzako, usikuwe mnafiki, unapenda kila kitu kula peke yako. Hapana, lazima ushare na wenzako. Unajua ukitaka kufanya biashara yako ifike
Mhm.
Mhm.
mbali, yani share na watu, yani ufanye na watu watangaze na nini, mkuwe na kundi, wafanye biashara, tupige hela.
Ndio.
Unajua tunatafuta hela, si ni vijana, hatujaoa bado.
Ndio. Wow.
Safi sana. Ya, twende tu kwa kumalizia malizia. Hivi bwana Lifestyle, kwa hiyo unaweza ukatuambia nini kwa yule kijana ambaye ana ndoto ya kufungua business au mtu kama wewe?
Okay.
Kwa hiyo vitu gani ambavyo anaweza kazingatia zaidi sana kama kuna mtu mwingine anapenda afungua kibusiness, aanze
Business kama hii ya nguo, kama brand ya kuna kwa kuna business tofauti tofauti.
Yoyote ile, yoyote ile.
ya business tofauti tofauti yoyote ile. Kwa hiyo kitu gani ambacho anapashwa azingatie zaidi?
Cha kwanza good communication, yani ukuwe good communication na watu na wateja.
Mhm.
Mm.
Usiwe mtu wa kupanga mteja, unakuta yani uwe na good communication. Na kingine media, yani upende sana media. Ukipenda kufungua biashara hivi vya nguo vya kuuza online, pende media.
Ndio.
Yani uwe mtu wa media, kwa sababu kule kwenye media ndio utapromote vitu vyako, ndio utapush biashara vyako, watu waelewe unachokifanya.
Penda media. Mhm. Ndio.
Basi utatoboa. Na uwe mvumilivu, unajua unapaswa uwe patient kidogo, kwa sababu hivi vitu havikuji tu yani ghafla yani.
Mm.
Aha.
So nikwambia kama mimi nikwambia kudhulumiwa brand yangu ya kwanza, hauwezi ukaamini.
Mm.
Mhm.
Nisha kudhulumiwa hela mimi nikisha kutoka buni $2,000 nikadhulumiwa na kampuni fulani, lakini siwezi nikaitaja, ikanidhulumu, lakini nipatia changamoto.
Udo.
Hii changamoto nimeipata, lakini siku give up. Nikatoa vya pili, nikatoboa.
Mm.
Sasa unajua lazima uwe mbunifu, ujue nini unafanya, usiwe mtu ukata tamaa. Amini unachokifanya na ujiamini pia.
Asante.
Wow.
Ukijiamini unaweza, basi utatoboa, kwa sababu hakuna anayezaliwa anaweza.
Wow, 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 wow.
Wow.
Wow, tumeshukuru sana Lifestyle kuwa na wewe kwenye mjengo wa Kaka Benja TV.
Sana.
Utawaambia watu nini kuhusiana na Kaka Benja TV ili tufunge kipindi chetu hiki?
Kwanza mimi nawapongeza sana Kaka Benja TV.
Asante sana.
Nafuatilia sana, mnafanya vitu vizuri sana na nimefurahi kwa hiyo opportunity mlinipatia sasa hivi ya kuongea na nyie.
Mm.
Lakini naweza nikwambia watu
Mhm.
Asante.
waendelee kusupport. Kaka Benja TV ni TV kubwa, inatangaza biashara za watu, na support watu, napeperusha channel nzuri.
Ndio. Ndio. Mhm.
So kikubwa tu kufuatilia Kaka Benja TV, ni TV ambayo iko vizuri sana na inaendelea vizuri sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Na tulikuwa na Lifestyle kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Msikose kusubscribe na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali. Hii ni Kaka Benja TV. Chao chao.
The lady we no like no stress. She got her own, but she needs some love. She got her own, but she needs some love. And she tell